Utakumbuka mwaka 2006 mshindi wa pili kwenye mashindano ya Miss Tanzania alikuwa ni Jokate, na umemfahamu zaidi huenda kupitia masuala ya urembo, lakini pia na mambo ya mitindo, kwa sababu ndio ilikuwa sehemu kubwa sana alikuwa akifanya kabla hajaingia kwenye uongozi. Sasa ulishai kuwaza kwamba kwa sasa hivi anaiongoza Kisarawe kama mkuu wa wilaya. Je, Kisarawe itatuletea Miss 2020 ambaye atafahamika kama Miss Kisarawe? Ushawahi kuwaza kitu cha namna hiyo? Na hayo mashindano yaliwahi kuwepo before, na kama hayapo, je, yeye kama mkuu wa wilaya ana mpango gani? Amelizungumza na kulijibu hilo.
Mimi kila siku ninaamini katika masuala ya mitindo na urembo kwa sababu naamini ni kati ya vitu ambavyo vinasaidia kuibua vipaji mbalimbali, hasa vipaji vya mabinti, na imekuwa ni jukwaa ambalo mabinti wengi wameweza kuonyesha vipaji vyao, wameweza kuanzisha taasisi zao, wameweza kufanya vitu vingi kwenye maisha yao. Kwa hivyo bado ninaamini hii list haijawa sababu ya mimi kuamini. Sema tu nimependa kwa maana list ime acknowledge kwamba sisi pamoja na ile category ya urembo ni watu ambao tumejiendeleza, tunafanya kazi ya kuhudumia jamii zetu. Tuko kwenye nafasi mbalimbali. Mimi kama alivyoelezea, niko kwenye nafasi ya uongozi na masuala ambayo nayasimamia kwa nafasi yangu katika kuhakikisha wananchi wenzangu tunaendelea kwa umoja huo. Kuhusiana na Miss Kisarawe 2020, wiki iliyopita tu afisa utamaduni wa halmashauri yetu ya wilaya Dada Lulu alinitumia ujumbe kwamba wangependa kufanya kitu kama hicho Kisarawe. Kwa hivyo nadhani nitafanya nao kikao. Nadhani pia ni fursa pia ya vipaji vya Kisarawe, kwa sababu ukizungumzia Miss Kisarawe huzungumzii tu mamiss, lakini unazungumzia vipaji vingine, wabunifu wa mitindo nao wanaonesha vipaji vyao, na huko tuna wabunifu wako wengi. Kuna mwaka jana nililetewa nguo ambazo zimeshonwa na vijana wa hapa hapa Kisarawe, lakini pia kuna vikundi mbalimbali vya ngoma, vya sanaa ambavyo pia vinaweza vikatumbuiza kwenye jukwaa hilo la Miss Kisarawe 2020 ikifanyika. Kwa hivyo ni jukwaa zuri, na tukiweka mipango mizuri basi nadhani itakuwa ni kitu kizuri, lakini mrengo wake ni lazima uwe katika kumtengeneza binti ambaye anaweza kujitoa zaidi kwenye jamii, asiridhike na kuwa mzuri. Being beautiful is never enough. Unafanya nini na maisha yako ndicho ambacho tunakitaka kutoka kwa vijana.